Kufuatia ile video iliyoonekana mtandaoni ikimwonyesha kijana machinga Simon Tumaini Simon Mkono akichukuliwa ndizi zake na mgambo wa jiji la Mwanza, kitendo ambacho kimepelekea serikali kuchukua hatua ya kuwafukuza kazi askari mgambo waliohusika kwenye hilo tukio. Na baadaye tuliona mkuu wa mkoa wa Mwanza pamoja na Stanislaus Mabula ambaye ni mbunge wa jimbo la Nyamagana kukaa pamoja na kijana huyu na kuzungumza naye, lakini hatukujua ni kitu gani walizungumza. Tumempata mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel.
Napenda kumchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai na uzima mpaka wakati huu. Ni kweli kama ulivyouliza kwamba jambo gani linaendelea baada ya tukio kubwa la unyanyasaji ambalo mkoa tumelilaani. Watu wote wenye mapenzi mema wamelilaani tukio hilo, na sisi mkoa tulilitathmini na kuchukua hatua kadha. Tulibahatika kumpata kijana ambaye alikuwa mhanga wa jambo hilo, na nilizungumza naye baada ya kujua gharama za mzigo wake. Tuliweza kumrudishia fedha hizo na ziada, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana, na alimwongezea pia mtaji kwenye eneo hilo. Lakini Wasamaria wema wamenitafuta, wameniambia ndani ya siku chache zijazo nao wanaguswa kwa mjasiriamali huyo huyo namna ya kumwongezea mtaji. Kwa hiyo nimekutana na makundi mbalimbali yako katika hatua kama hiyo. Kwa hiyo kikubwa kwanza tumemfuta machozi na udhalilishaji ule kikubwa ambao kimsingi serikali ya awamu ya sita haina mwelekeo huo, na sio mwelekeo wa serikali kunyanyasa wajasiriamali au mwananchi wote ule kunyanyaswa katika mtindo kama ule, na sio nia ya serikali ya mkoa na serikali yoyote ile na serikali ya awamu ya sita ambapo ni sisi wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya mpaka chini. Kwa hiyo tuliamua sasa kuchukua hatua za kinidhamu kwa makundi yaliyohusika katika kuona hili jambo limetokea ili lisitokee tena. Tumemsimamisha na kumuondoa kabisa aliyekuwa ni mratibu wa zoezi hilo katika ngazi ya mkoa. Hilo limefanyika mara moja, lakini jeshi la akiba lililohusika tayari mkuu wa wilaya ya Nyamagana amechukua hatua, ameondolea hadhi ya kuendelea kuwa ni jeshi la akiba. Kwa hiyo watakuwa raia wa kawaida na hawatakufanya tena majukumu ya serikali katika ngazi ya halmashauri. Na kingine pia, mkurugenzi tulimpa muda wa kujieleza. Kwa hiyo barua yake itapokelewa ofisini kwangu na majibu yake nitapeleka kwa ajili ya mamlaka kwa ajili nao kuyapitia. Lakini kingine, mkoa tutaanza sasa kuwaelimisha. Inaonekana jambo hili ni sugu maeneo mbalimbali. Kila ukisikia habari ya machinga changamoto, mgambo. Sasa hapana, tunataka kuwafundisha namna nzuri ya usimamizi wa shughuli. Nini majukumu ya jeshi la akiba, lakini nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kila jambo lina taratibu. Kundi unalozungumza la machinga wana uongozi. Inatakiwa watu wakae mezani na kuzungumza na kukubaliana, ndio utawala ulio bora. Kwa hiyo lengo langu ni kuhakikisha tunakuwa na utawala bora katika mkoa wa Mwanza, unaojali watu, unaojali misingi ya sheria katika kila jambo lifanyike kisheria. Mjasiriamali ni mtu ambaye ametokea mbali. Historia ya mjasiriamali yote ni kubwa, ni ndefu. Huenda hata mtaji aliopata ndani ya miaka ya kutosha, miezi ya kutosha na mateso ya kutosha. Leo hii anatokea mtu tu anachukua ule mtaji, anamwangusha chini, anamuua kisaikolojia, anavunja ndoto zake. Wengi wanasomesha, wengi wanauguza, wengi wanasaidia jamii kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo masuala ya kiunyama hayaruhusiwi katika mkoa wetu wa Mwanza, na nitaendelea kuchunguza katika maeneo mbalimbali ambapo mgambo wamekuwa wakitumika. Tutakapogundua kwamba kuna dalili hizo, tutaendelea kuchukua hatua mara moja bila kusita.